Tunazungumzia mechi ya jana. Umedai kwamba imefikia pala sasa kama ni uhasama.
Yani imekuwa Chanzo ni Moses Kabuka, ni mwenyeji wa Mbalizi.
Chanzo nini sasa? Jina lako?
Sawa? Shabiki wa Simba wengi hawaelewi mpira. Sio naelewa vizuri.
Jamani, Simba kweli?
Sasa subiri kwanza. Atajibu, si upo hapa? Msemaji huyo hapa. Msemaji huyo hapa, mwingine huyu, wapo wengi sana. Umesikia? Watajibu. Watajibu. Sawa? Shabiki wa Simba wengi. Shabiki wa Simba wengi. Sio naelewa vizuri. Shabiki wa mpira anatakiwa uelewe matokeo matatu, si ndio? Kuna kushinda, kufungwa na huu mpira tunaangalia kwa pleasure.
Awali nilikusikia usema kwamba kuna mashabiki, kuna wanachama, lakini kuna washangiliaji. Kwa nini uligawa haya makundi?
Ni kwa sababu mshangiliaji, sasa mshangiliaji kwanza hajui nini maana mpira hajui, fair play hajui. Sio na vizuri. Na nimegundua hilo, nimeobserve kwa macho yangu mawili mimi hapa Moses Kabuka. Ukumbi wa kule Maranatha. Watu wanaweka mpira vita baada ya kufungwa. Unaona? Ina maana mpaka hapo wewe sio mshabiki. Mtu ambaye anajua mpira. Sasa upuuzi kama ni upuuzi kama huu hawezi kabisa. Unaona? Mimi bwana nilifungwa 6. Mfano mzuri Man U nilifungwa 6. Lakini nilipewa mkono. Unaona? Na shabiki wa alikuwa ni Arsenal ule. Ah, mwanangu hapo umefungwa fresh. Ja, mimi napa mkono mtu wao mwanangu matokeo. Matusi makubwa. Shabiki wa Simba. Nikaenda kwa piga sasa, bwana nifanye kwa uchunguzi kangu hapa. Nikaenda mtu wa pili. Oh mwanangu vipi matokeo? Acha upumbavu. Nikaenda kwa watatu. Nikaenda mechi ya 4, mtu wa 4. Unaona? Mtu wa 4. Oh mwanangu vipi? Mechi ya leo vipi? Ah. Wewe mwanangu acha upuuzi, wewe ni mpuuzi. Leo hii hapa Mpogole nakuja hapa Moni Soka Show. Nakuja hapa. Nampa mtu salamu, ananitukana hapo kwa Babdala hapo, kuna kona hii hapa. Oh mwanangu vipi mwanangu? Achana na mimi. Sasa kwa uchunguzi wake hapo tunasema tunafanya research.
Wewe unajiamini kwanza timu yako Yanga kwamba unaweza kuwa bingwa msimu?
Sasa hiyo kwani subiri kwanza, sasa tunajua. Subiri. Umeona? Subiri. Mpogole, kabla subiri kwanza sasa, kabla ya swali kuna kujibu swali kwa swali. Mimi nakupa swali. Kati ya point, subiri, yani subiri kwanza sasa. Umesikia? Ni hivi. Umesikia? Kwamba kati ya magoli na pointi, kwa wewe hapo kama mchambuzi wa soka mnazi, kipi kina thamani?
Pointi 3, lakini vyote vya muhimu sana.
Yaani nimetoa
Kwa mujibu wa ratiba ya of course kanuni za ligi yetu, bingwa anahesabika kwa alama.
Kwa alama. Aha. Na kwangu mimi sasa, hiyo ni view zangu mimi kwenye mpira. Mimi mpira matokeo. Sina naelewa vizuri. Yaani ucheze mpira wa kubutua hapa sijui Senjele, hapa sijui hapa, lakini point hizo haya wenyewe wamepiga mpira mzuri sana, sijui anacheza mpira nyingi nini, mara sijui vidali, lakini negative 3 sio point 3.
Msemaji wa Simba, Kuna tuhuma nzito hapa.
Niko hapa.
Kuna mashabiki, kuna washangiliaji na kuna wachama.
Kwanza naomba niliweke sawa. Mimi kama msemaji wa klabu ya Simba tawi la Mbalizi, tuweke sawa. Bahati mbaya sana kuna watu wenzetu wa Yanga kuna vitu hawavifahamu, na ndio maana hapa hawana ofisi, hawafahamiani. Yaani wapo tu. Lakini blaza, sasa hivi mtu yani Simba inacheza uwanjani, shabiki wa Yanga anaacha shughuli zake. Nakwambia shabiki wa Yanga mpaka sasa hivi tunaulizana bwana, Simba inacheza saa ngapi? Simba inacheza saa ngapi? Hatujawahi kuuliza mtu anasema Simba inacheza saa ngapi na Yanga inacheza saa ngapi? Hatujawahi. Na Simba blaza, Simba ikiwa anacheza unaulizwa Simba anaongoza ngapi? Simba kashinda ngapi? Lakini Yanga anauliza vipi matokeo? Kwa naomba tofautishe hivi vitu. Ndio maana tunasema sisi Simba leo, mimi ndugu zangu kwanza nawashukuru sana Dream FM kwa sababu wenzetu jana wamepata goli moja ambalo nalo hawana mfungaji hata mmoja kwenye ile goli. Sasa sielewi lilipatikana vipi. Kwa hiyo sasa ndio hicho, nashukuru sana kwa sababu walipata matokeo hayo, ndio maana tunawaona leo. Lakini kinyume na hapo, hapa blaza usingewaona. Na sisi mngetoa hili kabisa kwamba mnakuja alafu mwambie kila mshabiki aje na jezi zake hapa. Blaza wangekuwa watatu hapa.
Kwa hiyo huu umati wote ni kwamba mmeshtukizwa.
Sisi tumeshtukizwa. Kwa mfano kama mimi hizi taarifa sikuwa nazo, nimeitwa tu bana kuna interview huko na nini, basi ndio nikawa nakuja Dream wako hapa kama kiongozi, kama msemaji wa mabingwa. Yaani sisi ndio hiyo, yani sisi ndio hivyo. Sasa hivi Yanga, sasa hivi Simba ikitoa sare au Yanga ikishinda au Yanga ikitoa sare na Simba. Si umeona? Yanga ikitoa sare na Simba, Yanga anapiga pilau. Unafikiri kwa sababu gani? Timu iko level nyingine.
Kwa hiyo tarehe 18 nani aliomba mechi isogezwe mbele?
Yanga.
Yanga nafikiri waliomba kwa sababu kocha kidogo, kwani nani katimu wa kocha naye Mpogoro bana?
Lakini naambiwa tarehe 18 tena inaweza ikasogezwa mbele. Kuna mtu ataka kuomba.
Ndio hivyo, kwa sababu kwa mfano kama huyu kocha mpya kaja, goli lenyewe wamejifunga wapinzani. Sasa ndio unaweza ukajiuliza hapo kuna combination gani?
Yanga nani mwongeaji kama huyu hapa? Namtaka Yanga hapa mmoja. Yuko wapi? Yuko wapi? Karibu sana. Unaitwa nani brother?
Naitwa Saulo Niramwe Mbuba. Mimi nakanusha maongezi ya huyu jamaa aliyoyaongea. Yanga sasa sisi tuko fiti. Tuko vizuri, ndio maana jana tumeshinda, wao wameshindwa. Tumechukua pointi 3 mpaka saa hizi msimamo wa ligi sisi ni nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Sasa wao wanachojivunia kusema kwamba eti wao kila mechi wanaokutana nao wanashinda. Alafu wanajiita kikosi kipana. Tunawauliza hicho kikosi kipana kiko wapi? Kiko wapi kikosi kipana hicho? Asipokuwepo Kagere, asipokuwepo Chama, asipokuwepo sijui na yule nani wanamuita Kahata, basi timu imekufa. Alafu wanajiita kikosi kipana. Sisi tunashukuru jana wamepigwa, saa hizi wanalia lia mtaani, tukisalimiana turushia mawe. Ndio hicho.
Una mechi ijayo unaenda CCM Kirumba kule Mwanza dhidi ya KMC. Haoni kama inaweza kuhatarisha zaidi kwako?
Yani pale tunaenda kuchukua pointi 3. Pointi 3 tunaenda kuchukua. Ndio maana sisi tutoke nje twende taifa, kipigo ni pale pale, pointi 3 tunachukua.
Wewe Mpogoro mtoto mdogo anachezea fedha. Yaani hawa Yanga tunachukulia kama watoto wadogo. Wao wamekaa sebleni, fedha bahati mbaya 10,000 linazagazaga, mtoto unataka kuchukua analialia, muache atasinzia, unaichukua kiwepesi. Yanga mechi tuko raundi ya ngapi? Yanga mimi namuona kama mtoto mdogo anachezea 10,000, anahisi kama ameshaiwini. Hajaiwini 10,000, atasinzia huyu, mimi naichukua 10,000.
Wewe una maoni gani?
Mimi kwanza nashangaa mtu unaozungumza naye. Asikimbie, asikimbie, asikimbie. Tafadhali tuzungumze kwa hoja. Huyu jamaa hata jina la kocha yake amfahamu.
Una swali gani kwake?
Mwambie kocha yake mkuu ni nani?
Eti ni kweli? Eti unasema?
Muulize kocha yake mkuu ni nani?
Anaitwa Kaze. Kaze.
Asa kaze.
Mwambie amtaje lote jina lake nani?
Eti jina lote.
Kaze.
Mimi nimeshajibu Kaze.
Kaze yupi? Kaze huyu hapa anaitwa Kaze. Kaze yupi sasa?
Wewe kaze nyuma.
Anaitwa Kaze, kocha wa Yanga, kocha wa Yanga.
Kaze yupi? Jina lake nani? Wewe Mpogoro unaitwa Ben Mpogoro. Huyu mtu mwambie hata jina la kocha yake nani? Mimi mwenyewe naweza kujiita Kaze.
Kocha
Au mwambie namba 6 aliyocheza jana.
Kocha wa Yanga.
Namba 6 aliyocheza jana kwenye mechi ya Yanga anaitwa nani?
Mwambie akutajie kikosi, mmoja taje kikosi cha Yanga, mwingine taje kikosi cha Simba hapa.
Baba unaweza kutajia.
Jana ni nani?
Njoo hapa, njoo hapa.
Huyu hapa. Wala nikatalia taje huyu.
Wananiogopa.
Mimi namtaka huyu.
Haya, tupangie kikosi cha Yanga.
Huyu hapa.
Tupangie kikosi cha Yanga, tupangie kikosi cha Yanga.
Ananikimbia nini? Wewe njoo bwana. Huyu njoo.
Nani wa kubishana naye huyu hapa? Nani wa kubishana naye?
Njoo, njoo bwana.
Njoo hapa, njoo, njoo.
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 Blaza. Nite na huyu hapa blaza.
Yani.
Tubishane kwa hoja kwa sababu.
Njoo kayo, njoo kayo.